Hello, bwana, leo tunazungumzia kuhusu wazazi wa hovyo. Tunaona huku mijini huku wazazi ambao wana elimu kidogo, wenye vipesa pesa, ni wazazi wa hovyo kwa namna wanavyowalea watoto wao. Unakuta mzazi anampa mtoto machipsi, makuku ya kisasa, mavitu yenye mafuta mafuta, anadhani kwamba ni sifa au ni ndio malezi bora kwa mtoto wake, ili hali kwamba mtoto anaharibika. Unakuta mtoto wa kiume anatembea, mtoto wa kiume amenenepa, ana makalio makubwa, mtoto wa kiume huyo mwenye miaka 8, 9, 10. Unakuta mtoto wa kike hana hata miaka 10 lakini tayari anaanza kuota matiti. Yaani ni mambo ya ajabu sana kwa kweli, na hii yote si makosa yao, ni makosa yatokanao na wazazi wanavyowalea. Wazazi mnaowapa hao watoto hao mavyakula kama hayo, kumbukeni kwamba mnawaharibu hao watoto, hamwajengi na mnafanya mambo ya hovyo kwa kweli. Ni wazazi wa hovyo. Uwezo kwa unasoma Biblia, unasoma Qur'ani, unadhani kwamba utafika mbinguni kwa kuharibu taifa la kesho. Wazazi, acheni kuwapa watoto mavyakula ya mafuta, mapiza, mabaga, masoda, kwani mnaharibu hao watoto, baadaye hawataweza pia kuja kupata watoto kama nyie kama mnaendelea kuwalea namna hii. Dr. Issa, unasemaje?
Naungana mkono na wewe kabisa kulingana na hilo swala ulilozungumzia. Wazazi wamekuwa wakiharibu kizazi cha baadaye kwa sababu wanadhani kumlea mtoto kishua ni kumwandalia maisha mazuri baadaye, lakini ni kumharibu mtoto na kufanya kizazi cha baadaye kuwa na matatizo makubwa, sambamba kabisa na ulivyoyazungumzia matatizo hayo daktari hapa.